Hapa ni uweze kuangaza na kuwa kivutio, watu wengi wamjue Yesu na wampende na waje tujitayarishe pamoja, tuende mbinguni kwa pamoja. Preparing a people to meet their God, si ndio? Kwa hivyo kila mmoja hapa ako na jukumu. Your presence is very very important. Maana nikikuona ninajipatia nguvu, ukiniona unapata nguvu. We need one another kutiana joto ya kiroho, ndiposa kanisa hili liweze kuangazia wengi na wampende Yesu sana. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kuona ndugu Wero hapa. Huyu ni missionary from Kenyatta Road. Brother Ndegwa and Mrs. Nashukuru kuwaona hapa. Mtu wa kwanza kuingia kwa nyumba yangu ni mzee Ndegwa. Nyinyi hamuna habari kwangu ni wapi, lakini hiyo nyumba ulinikuta nilihama nikaenda ingine, na hiyo ingine ninahama kesho. Ukuja unihamishe saa 1:30 hivi ya, kwa sababu mbalimbali anyway. So nimefurahi kuja hapa. Asante kiongozi wa Sabbath School Madam Agnes kwa uongozi mzuri. Shikanisha watu wa Mungu vizuri, tuwe na umoja, tupendane, tumtumikie Mungu na tujiandae kwa pamoja kwenda mbinguni, si ni kweli? Asante sana. Sasa joto ni mingi sana kweli, mje mjenge hii kanisa haraka sana iwe kubwa. Tusichomeke sana na joto, ndio tuabudu Mungu bila stress, si ni kweli? Wageni wetu kutoka mahali popote, kama mna maploti hapa, msahau mambo ya pipeline huko, mkuje mkae na sisi hapa. Hapa ndio pazuri, hakuna tear gas hapa. Mkujeni hapa hapa, hata Sandlo kitambo ifike hapa itakaakaa, si ni kweli? Kujeni tuwekane joto hapa, tujenge kanisa la Mungu hapa na hata tuvutie wengi hapa. Otherwise kule kuna watu wengi sana na kazi huko si kama iliyoko hapa. Hapa ni kufungua kazi, hapa ni unintered areas. Muje hapa tuweke bidii zetu hapa na pesa yetu hapa, tujenge kanisa la Mungu eneo hili, na mtuletee marafiki wengi wa Pipeline na Embakasi na kwingine. Mungu wetu mema atubariki sana. Okay, tuanze kwa neno la Mungu. Hebu na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, jitukuze katika kanisa hili na kwa neno lako. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Okay. Nilisomea shule inaitwa Maralal Boys na tulikaa huko na baba ya huyu mzee. Huyu ulikuwa umezaliwa kweli? Nilisomea Maralal Boys na kuna kijana mmoja Msamburu aliniambia hivi wakati wa enzi ya Moi. Rais Moi akifika hapa Samburu Maralal Kenyatta Stadium, naikumbuka wewe walimu nini wewe? Akija hapa nitahakikisha nimemsalimia, alafu na akikusalimia, akinisalimia mkono wangu sitauosha mwezi mzima. It was very interesting ya kwamba mtu fulani akikusalimia, hiyo furaha yote ukinawa huo mkono ni kama umeondoa hiyo furaha yote. Akaniambia hawezi kuosha hiyo mkono akisalimiwa na President Moi na mkono wake. Mimi nikamuuliza, na ukimuona Yesu Kristo kwa macho yako? Akaniambia, nimuone Yesu kwa macho namna hii, kwa macho yangu nimuone, sitafunga macho mwezi mzima, maana nikifunga macho ile picha itapotea. Kwa hivyo nitaweka wazi namna hii mwezi mzima, nikae na ile picha ya Yesu. Watu wana matarajio mengi makubwa. Ajabu ni kwamba tutakapofika mbinguni tutashangazwa na mambo mengine makubwa kuliko hayo. Watu wengi husema ya kwamba watakapofika mbinguni, hiyo siku ya kwanza ni kwenda kumhagi Yesu. Umetengeneza kalenda yako ya event, Brother Wero? Day one utafanya nini ukifika mbinguni? Day one. Hata hujachora hiyo kitu. Umestuliwa tu saa hizi. Wewe umechora yako namna gani? Day two huyo mteja akasema ya kwamba day two Nitakapomuona Yesu day 2, nitaenda nimtafute Nebukadreza. Nione mwanaume ambaye alikula nyasi miaka 7 ndio amjue Mungu ni nani. Na aliandika Biblia kitabu cha Danieli, huyu Nebukadreza. Na alihubiri sermon moja mrefu sana akiambia watu waache kucheza na Mungu. Mungu ni mmoja na yuko wapi? Hivi vitu vingine yote ni takataka na masanamu. Mtu ambaye alikula nyasi miaka 7. Day 3. Mteja akasema kwamba day 3 ataenda kutafuta Adam amuone kwa macho. Day 4 akaniambia, akachora programu yake yote. Mimi nataka niwaambie juu ya day 4 yangu. Day 4 yangu nikifika mbinguni nitamtafuta mwizi aliyemkiri Yesu pale msalabani. Nimuone huyo mwizi. Maana kuna surprises nyingi ambazo tutakutana nazo mbinguni. Moja ni kukuta malaya na wezi wamejaa mbinguni. Si utashangaa? Yule mtu ambaye umemdharau kwa kijiji, mkuta amekaa karibu na malaika Gabrieli. Si utashangaa? Yes. Watu watashangazwa sana na hiyo kitu. Mshangao mwingine ni kuona watu ambao ulifikiria hawatakosa mbinguni wakose. Si utashangaa? Yes. Sasa kama nitakosa na nimekuhubiria, si utashangaa? Ni makosa sana ukose pasta na wazee wa kanisa na kiongozi wa Sabbath school hii na walikuongoza, watu ambao uliwaona walifanya kazi ya Bwana, ukiwakosa utashangaa. Mshangao wa tatu ni tutakapokutana sisi wadheta huko mbinguni. Nikuone unione, si utashangaa? Na tutapongezana na kufanya kuhagiana. Ni kuhagiana wa ni nini? Hiyo ni Kiingereza, Kiswahili ni nini? Kukumbatiana. Hiyo. Itakuwa ni furaha ya kushangaza sana ya namna hiyo. Lakini kwa sasa tuangazie Biblia, tuangazie mtu mmoja, si wengi sana, katika Luka 23, Luka 23 fungu la 30 na ngapi? Na 9. Tuangazie mambo machache pale, nikianza kusoma. Na mmoja wa wale wahalifu. Kuna watu watatu walikufa msalabani. Sio Yesu peke yake wa kwanza kufa msalabani. Watu wamekuwa wakikufa msalabani, watu wengi sana. Maana serikali ya Kirumi ikikudharau ilikuwa inakukamata, inakutengenezea msalaba, unahangiwa huko kwa misumari, unahang misumari kwa nyama yako na hiyo miti, unahang pale, unatoka damu, unakufa kwa kuchoka na kwa kiu na damu kutoka na mpaka unakufa. Na kuna watu walikaa hata wiki moja before wakufe. Kwa bahati mbaya ama mzuri, watu watatu walishikwa wakawekwa msalabani wakufe kifo cha aibu na cha uchungu. Wahalifu wawili na Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Na wakamweka katikati kuchafua karakta yake kwamba ni mtu mbaya, awe katikati ya mikora, ili tukiwaona pale mlima wa Calvary tunasema angalieni mikora mitatu. Na actually there were two. Yesu hakuwa mkora, na ilikuwa ni ilete picha mbaya, ilikuwa ni ajenda ya shetani ili watu wote waone mikora mitupu ndio ile imewekwa msalabani. Haidhuru. Na mmoja wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Wamewekwa msalabani watu watatu, mlima wa Calvary. Misalaba ilikuwa imewekwa juu ya mlima, Na watu wakiwa kule bondeni wangeona milima vizuri, na watu watatu juu ya mlima, isitoshe juu ya misalaba. Raia walikuwa naongea kichini chini huko, wengine kwa sauti kubwa, na wengine hapa msalabani, watatu wanalia, wanangojea kufa wakati wowote. In fact, walikuwa ni watatu. Hawa watatu walikufa the same day, wote watatu. Tena walikufa Friday wote watatu. Na so wakiwa pale msalabani, kumbuka mikora ni ngapi? Mikora ya ukweli ni ngapi? Wanaitwa wahalifu. Mniambie, walikuwa wamefanya kosa gani ndio wakamatwe? Walifanya makosa gani? Wezi. Waliibia nani? Watu kama nani? Wewe brother Mauta mani? Yeah. How are you, sir? Waliibia nani? Simuseme. Watu wa wapi? Huko ni wapi? Huko ni wapi? Jerusalem. Walihangaisha watu Jerusalem sana, si mchezo. Na raia wakiwa kule chini wangesema, unaona yule mkora ako upande huu ndiye aliua ndugu yangu na mama yangu na akaiba TV na walikuwa wanasema vizuri. Na yule mkora mwingine ako pande ile, huyo ndio mbaya sana, alivunja nyumba yangu akafanya watu, wacha asikie hivyo, rekea hivyo guo. Ametuhangaisha sana, wacha wasikie hivyo. Tunangojea wakati wote wakufe, nitakapo nione wakikufa. Unfortunately, sheria za Wayahudi hakuna mtu angewachwa msalabani siku ya Sabato. In fact, walikosea kuwasulubisha Friday. Kama ni kuwatesa mzuri, wangewekwa msalabani siku gani? Ya Sunday. Wangewekwa Sunday ndio wakufe pole pole, by Wednesday, Thursday wakufe, na kama watakufa watakuwa wameteseka ya kuto. So ilikuwa Friday tena saa 9 na Sabato ilikuwa inakaribia kuingia, so walijua leo kitaumana, hatujakufa mpaka saa hii na kesho ni Sabato. Unajua nini? Tutakutwa hapa tuvunjavunjwe na tuuawe, ndio watimize Sabato yao na sisi tukufe. So walikaa pale, wengine wakiwa na hasira ile ya ajabu, kama huyu mmoja akamwangalia Yesu. Kumbuka mikono imepigiliwa misumari, ni midomo tu inapinduka na shingo. Kamwambia Yesu, jiokoe nafsi yako na utuokoe. Umeokoa watu wengi sana, mbona umeshindwa kujiokoa kwa nini? Umeponya watu, umeokoa watu, umefanya miujiza mingi, si ujiokoe? Na hata sisi tuokoe. Kuna watu wengine hawajui kuomba. Nimesemaje? Kuna watu wengine hawajui wanakufa. Nimesemaje? Kuna watu wengine ambao wanaongeaga vibaya na wanakufa. Nimesemaje? Na ukijua unakufa by saa 12 na saa hii ni saa 9, ungeongea maneno aina gani? Hello, nimesemaje by the way? Those people were supposed to die before 6, ni kweli? Na saa hii ni saa 9. Na mmoja kichwa ngumu anaongea ovyo ovyo. Na aliyemkaribia sana anaitwa Bwana wa uzima. Badala ya kutumia dakika zako vizuri, dakika zako za mwisho vizuri, uzitumie vizuri, una misbehave na kutukana mtu ambaye anaweza kuchange your destiny forever. Akaongea vibaya, akaongea matope. Yesu amenyamaza kimya. Yule mkora mwingine akaona, hai, huyu amezidi sana. Alisema nini? Fungu la 40, hebu soma nisikie. 40 Kiswahili.
Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema,
Kwanza akamkemea. Umeruka mipaka. Unatukanana, unaongea ovyo ovyo kwa nini? Endelea.
wewe humwogopi hata Mungu,
Wewe Humuogopi hata Mungu. Kuna mambo ya kuogopa katika maisha haya. Yes, iba. Yes, ua watu. Yes, fanya mambo yako. Yes, lakini kuna mahali ukifika umeruka mipaka. Huyu ukamwambia, sikiza wewe mwanaume wewe, kuna mambo ya kuogopa. Kuna mambo ya kuogopa. As you do whatever you are doing, kuna mambo ya kuogopa. Na wewe umeruka mipaka. Yaani huwezi kumwogopa hata Mungu mwenyewe ambaye pumzi yako ya uhai iko katika mkono wake. You mean you can't fear God? You mean you can't respect God? Ai, hata wewe umeruka mipaka. Hey, endelea kusoma.
Nawe u katika hukumu iyo hiyo?
Yes, we are all going to die. Hata huyo amewekwa msalabani ya kufe, na wewe unaelekea kufa. Tumepigwa kwa hukumu moja na tutakufa zote, na wakati wako wa kufa kifoni unaongea vibaya. Si wakati wa kuongea vibaya, na si wakati wa kutukana watu. Na unajua saa 12:30 ikifika, jua likiteremka pale, tutakuwa already tumekufa. Na unaongea vibaya, na wewe huwezi kuogopa hata Mungu. Kuna mambo mengine lazima tuogope. Huyu akashangazwa, kumbe kuna mikora wazuri wanajua boundaries zao. Yes, kuna watu wazuri hawezi kuna mwizi akiingia kwa nyumba yako, kuna kitu hawezi kuiba, hata wengine hawezi kuua. Unakwambia mimi nataka pesa peke yake niende, na wanaenda wanaogopa life. Anyway, fungu la 41.
Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu.
Yes, sisi tuna haki ya kutwangwa msalabani. Mimi ni mhalifu, wewe ni mhalifu, and we know ourselves. Tumehangaisha watu wa Jerusalem, sio siku moja, siku nyingi, na tumekamatwa. Maana siku ya 40 ni ngapi? Siku ya mwizi ni ngapi?
40.
Ni 40. Sasa tuna haki ya kuuawa. Mimi nimekubali makosa yangu, na wewe bado unang'ang'ana makosa yako, umekataa. Mimi yangu nimekubali. Tuko katika hukumu ile ile na tunaongea vibaya. Badala uone makosa yako, badala mimi nione makosa yangu, tunamkemea yule ambaye hana makosa. Soma hiyo ingine.
Bali huyu hakutenda lolote lisilofaa.
Huyu wa katikati hakutenda neno lolote lisilofaa. You can imagine mwizi ameona makosa yake na ameona huyu wa katikati hana kosa lolote. Yesu alikuwa a righteous God, alikuwa Mungu mtakatifu, na Yesu Kristo pia alikuwa a righteous God, alikuwa mtakatifu wa Mungu, na matendo yake yote yalikuwa ni haki, hakuwa na dhambi yoyote. Na wanadamu, he was saying, watu wamefanya makosa kumweka msalabani mtu ambaye hana makosa. Mimi ndiye ningewekwa msalabani, huyu atolewe, maana huyu hana makosa. Yesu hana makosa, mimi ndio ni mwenye makosa. Kuna watu ambao hawajui kuona dhambi zao. Kuna watu hawaoni, na kuna watu huona. Huyu akaona dhambi zake na alishindwa atafanya nini na dhambi zake. Yule mwingine aliona dawa ni kutukana. Huyu mwingine akaona ni heri kujizungumuza. Fungu lingine linasemaje?
Kisha akasema,
Baada ya kumtetea Yesu vizuri na kuonyesha mwizi mwenzake, wewe ni mkora, mimi ni mkora, huyu hana dhambi, huyu ni mwenye haki wa Mungu. Sinless son of God. Na unamtukana na huna heshima naye. Baada ya kumtetea Yesu Kristo vizuri, akamwambia nini?
Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako.
Ee Yesu, please remember me. Maombi ya ajabu. Hata kama hujui kuomba, jaribu kuomba. Useme kitu kama hiyo, ukumbukwe. Akamwambia Yesu, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. He knew hii haikuwa ni kifo tu, Yesu ataishi tena. Maana Yesu ndiye kweli na ufufuo na uzima.
Na hata ijapokuwa atakufa, atakuja tena akiwa na ufalme. Na katika ule ufalme, huyu mwizi akasema ya kwamba ningependa Yesu unikumbuke utakapokuja na ufalme wako. He knew Jesus was coming again. He knew death at the cross was not final. There was hope beyond the cross. Na hivyo akamwangalia Yesu na akamwambia, Yesu, unikumbuke utakapoingia na ufalme wako. Yesu akasema nini?
Yesu akamwambia, amin nakwambia, leo hivi
Yesu akamwambia, amina nakwambia leo hivi,
utakuwa pamoja nami peponi.
put the right place for that comma.
Yesu akamwambia,
Yes.
amini nakwambia leo utakuwa nami peponi.
Yes. Yes. Amin, amin nakwambia. Amin, amin nakwambia leo. Today I'm confirming. I'm affirming. I'm telling you the truth. Believe it or not, you will be with me in paradise. Not that particular day, but you will. You will be with me in paradise. Huyo mtu alipoongea na Yesu, Yesu alikuwa amenyamaza hivyo, atukanwe na huyo mteja mwingine. Ametukanwa, ameinama. Huyu naye akaona hawezi kunyamaza, akamtetea Yesu. Akaona Yesu hana makosa. Ingawa mikono imefungwa, ni shingo na midomo ilikuwa inaongea peke yake. Akamtetea Yesu kweli kweli na kumnyamazisha yule mwingine. Halafu akamwambia Yesu, unikumbuke tafadhali. I know you are a king, you are coming again, there is life beyond the cross. Kwa hivyo ninajua unakuja, haujapigwa, haujakufa, wewe ni Bwana wa uzima, wewe ni Mwokozi. Najua unakuja mara ya pili, naomba unikumbuke. Hapo ndipo Yesu aliongea. Alikuwa anatoka jasho ya damu, amepigiliwa miiba kama taji, mikono imepigwa misumari na miguu, ametolewa nguo. I remember saa 6 kamili ya mchana, hata jua liliona aibu kumulika Yesu akiwa uchi. Jua likaenda kulia kando, likakataa kutoa nuru yake. Giza likajaa dunia mzima, hata nature ikatingizika. Watu wamefanya blunder kimchezo mchezo bila kujua wameseal their fate. Yesu akafa, na kabla afe pale saa 9 hapo wanaume watatu wanaongea pamoja, wanaongea pale mbele. Mmoja anamkemea Yesu na kumtisha Yesu, mmoja anamtetea Yesu na kuomba msamaha. Nashukuru sana mwizi huyu wa kwanza, huyu mbaya, aliona vema kabla hajakufa afuruge mambo na atukanane, itamsaidia na nini? Huyu mwingine akaona no, saa hii ni saa 9, by saa 12:30 Sabato kuingia, we shall have all been dead. Before I die and before the Savior die, I have to talk to him. It was an urgent matter. Niongee na Mwokozi kabla mimi sijavunjavunjwa nikufe, na niongee na Mwokozi kabla hata yeye mwenyewe hajauawa na watu wabaya, ili akifa na akifufuka niwe katika ajenda yake, mawazoni mwake na roho yake. So ikafika hiyo masaa, huyo mwizi mzuri akasema, you'll be with me in paradise. Akafurahi kabisa, amepata confirmation. So saa 11 kukaribia huko, maaskari wakaja wakatoboa tumbo ya Yesu kuconfirm kama amekufa. Yesu alikuwa amekufa tayari. You can imagine kama mwizi hangeharakisha kuomba toba, Yesu alikuwa amekufa tayari. And then jambo la kushangaza, maaskari walipokuja wakaona mikono mbili bado haijakufa, ni kutwangwa na marungu, hiyo magoti kutwangwa marungu, kuvunjavunjwa mbavu. Hii kamkora kamoja kalipiga nduru ile ajabu, because he was hopeless, na hakuwa na matumaini yoyote, ni kupiga nduru, kuvunjavunjwa mbavu na magoti mpaka kakakufa before saa 12. Huyu mwingine akaona vile kanapiga nduru, Akamwambia, kujeni hapa mtwange twange yangu, hata mimi nimechoka kungojea nyinyi, kwa maana ninajua kitu kimoja, hata mkinivunja vunja namna gani, nimepewa ahadi moja ya ajabu, na huyu aliye katikati, the man at the middle, ameniambia kwamba hata nini tendeke, hata nini tendeke, amenipatia garantii moja, nitakuwa na yeye wapi? Paradiso. I will be with him in paradise. Kwa hivyo kujeni haraka, harakisha hii maneno. Na walipoenda kwa huyu mjamaa, wakatwanga twanga magoti akakufa. Hakulia, alikufa na furaha. Mtu ambaye ameungama dhambi zake, amesahihisha maisha yake, yeye hufa kwa furaha na amani nyingi, na kamwe haogopi kifo. Mtu ambaye huogopa kifo ni yule ambaye hajaungama dhambi zake. So huyu mjamaa alitwanga twango mzuri na akafa kwa amani, na wakaenda wakazikwa na staili zao. Yesu akazikwa na staili yake vizuri, na Joseph wa Arimathaya na nani mwingine na Nicodemus wakamzika mzuri. Yes, ilikuwa ni Friday jioni. So tuachie hiyo story hapo, si wamezikwa, lakini mmoja amekufa akiwa na ahadi, amepewa ahadi na Yesu Kristo Bwana wa uzima, aliyefurahishwa na msimamo wake dakika zake za mwisho, alionyesha total repentance, remorsefulness. Ameona makosa yake, ameona hata Yesu hana makosa, akamtetea na akajua huyu anakuja mara ya pili kama mfalme. Akaona nijisalimishe kwa Yesu mapema before I die na before hata Mwokozi afanye nini? Afe. Maisha ya Kikristo ni safari, lazima tuanze mahali fulani, na kuanza ni very good. Kuanza ni good. Kuanza Ukristo, kuanza maisha ya kiroho ya Kikristo, maisha ya imani ni nzuri. Kuanza na kitu kizuri sana. Number 2, kuendelea na maisha hayo ya Kikristo, kuendelea process, maisha wiki mbili, mwaka 5, kuendelea hiyo maisha ambayo umepewa, kuendelea na ku maintain that status quo ya wokovu ni kitu kizuri zaidi, better. Lakini hapo sio mwisho. Ukimaliza maisha yako vizuri, the closing history yako ya maisha yako, utakapofunga historia yako, mwisho wa historia yako utakapofunga vizuri, hiyo ndio the best. Kwa hivyo kuna good, better, best. Kuanza Ukristiano, kuingia kanisani ni good. Kuendelea na kutunza Ukristo wako ni something better. But kumalizia historia yako vizuri kama Mkristo, as you go to your deathbed, is the best thing so far that we need. So haijalishi maisha yako utayatumia namna gani dunia hii, kile ambacho kitaangaliwa katika kufunga historia, conclusion of the matter, ulifungaje historia yako? That's why mjamaa, licha ya kwamba hakuingia kanisa la Murera, hakutoa sadaka ya kujenga kanisa ya Theta, hakuandikwa register ya kanisa, hata hakushiriki sabato yoyote, hakutoa sadaka yoyote, hata sabato hakushiriki. Lakini akikufa katika kitandani pake msalabani pale akifa, aliconfess Jesus as Lord and Savior na akamlilia, mkumbuke, jambo ambalo Yesu hakupuuza hata kidogo. So huyu mjamaa alitumia dakika zake za mwisho vizuri. Paulo anasema ya kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimemaliza, imani nimelinda, sasa nangojea zawadi Baba. Lazima tupigane vita vya imani na upigane vita ile mzuri. Number 2, lazima umalize the process, mwendo maliza, fika salama, fika mwisho wake. Na ukifika huu mwisho, kuna kitu kimoja cha pekee kinatarajiwa: imani nimeilinda, imani nimelinda. Na ukishalinda imani to the last point, sasa unaweza kuitiza haki Ahadi ya Baba ulioahidiwa na Baba wetu. So huyu mzee mwizi msalabani, historia yake yote ilikuwa ni chafu, maisha yake yalikuwa ni chafu, lakini before he died alijua, hey, ninyamaze kimya na Yesu yani kuna mambo mengine hujileta ya ajabu sana. Kiundu no gĩũke wĩkore hakuhĩ na Jesu, ũngĩka atĩa? Halo? Yani siku zote mahangaiko ya dunia hii yamekuweka mbali na Yesu, wizi, tabia hiyo mbaya, uko mbali na Yesu, lakini all of a sudden umekamatwa, umewekwa karibu na Yesu. Sio ni neema ya ajabu? Kuna wakati mwingine itabidi ukamatwe ndio muone nani? Yes. Kuna watu wengi wako gerezani ili wamusikize Yesu vizuri wakiwa gerezani. So huyu mtu anaweza kushukuru Mungu sana, aseme hey, kile kilichofanya nikamatwe niletwe hapa, maybe ni kwa neema ya Mungu kwamba nimkaribie Mwokozi sana, niongee na yeye before I die, na tena niongee na yeye before he dies. Okay, akafa na matumaini makubwa, tena garanti kubwa, watakuwa na Yesu, which means tutakapofika mbinguni hautakosa huyu mtu, hautakosa nani? Huyu mtu. Sasa hebu tu imagine tumefika mbinguni. Halo? Huyu mtu machoni pa watu waliokuwa chini kule bondeni, washiriki wengi wakiwa kule bondeni, they were talking. Na hapa juu ya mlima wa Calvary kwenye misalaba mitatu, there were three people, they were also talking. Hello, did you get me? Muniambie, hawa watatu mnajua story yao walikuwa wanaongea nini? Si mnajua story yao? They were talking ama hawako, walikuwa wamenyamaziana? They were talking. Swali la pili, when they were talking, waliokuwa huko bondeni walikuwa wanasikia? Hawakuwa wanasikia. Hii ni story ya watu watatu wapi? Huko juu ya misalaba. Na kule chini bondeni walikuwa wanaangalia misalaba ndio ile, na ile kabukora kako pande ndio kalikuwa serious sana. What were they talking about? Walikuwa wanaongea juu ya nini?
Ubaya wao.
Eh?
Ubaya wao.
Ubaya ile mikora. Unaona kale kako pande kwanza? Kau ni koru muno. Kale ka ile walikuwa wanaongea kwanza, yule ndiye aliua sijui nani. Mbaya sana. Wacha sikie hivyo. Eh? They were talking all those things wakifurahia mikora wafanya nini? Wauawe. Sikiliza. Kule chini wanaona mikora mingapi? Mitatu. Kule chini wanaona mikora mingapi? Kule walio chini kule bondeni wanaona mikora mingapi? Na walio msalabani, Yesu hana kosa lolote. Huyu mwingine ameungama dhambi zake. Mikono ni wangapi sasa hapo? Just one. So you can imagine watu wakikulenga kidole na kumbe ulisamehewa zamani, na watu hawana habari, wanaendelea kuongea vibaya mambo yako, na wewe tayari umesafishwa na nani? Wow. So ukifika mbinguni umkute yule uliyemsengenya amekaa karibu na malaika, the guardian angels wako karibu na yeye, si utashangaa? So utamuulizaje mtu kama huyo? Waweru, niwe kweli we haha? Ni wewe? Ulifikaje hapa? Eh? Jerusalem umehangaisha maduka yote umemaliza. Eh? Hapa Juda wote umemaliza, umemaliza yote. Na ni wewe uko hapa kweli? Niwe kana tiwe? Ni wewe ama ni nani? Eh? Utasema namna gani kama ni wewe mwizi? Ni mimi. Utasemaje? Si ni wewe uliharibu Jerusalem yote? Eh, ni mimi. Si mwingine, ni mimi. Angalia mzuri, ni mimi. Ndio mlipiga msalabani huko. Na imekuwaje leo uko hapa? Utajibu namna gani kama wewe ni mwizi? Utasemaje? Utasema hata mimi sijui. Hata mimi sijui ni kwa nini niko mbinguni. Hata mimi sijui ni kwa nini niko mbinguni. Eh, hata mimi sijui. Na umefikaje hapa? Hata mimi sijui vile nimefika hapa. Watu watashangaa, wataanza kucreate chaos hapo mbinguni wakiulizana huyu mtu na ameiba Juda yote na Jerusalem yote, imeendaje amekuwa mbinguni? Wow! Watu wanasema mimi tuulize malaika wa kanisa. Tuulize malaika wake, tumuulize na huyu mtu amefikaje hapa? Malaika nao hata mimi hata si hatujui. Hawajui. Wewe ulifikaje bwana hapa? Ulifikaje tuambie.
Atatuambia kwamba hata mimi sijui, kwa maana mimi sijui. Halo? Malaika maybe atauliza, na wewe umewahi kusikia kitu kinaitwa justification by faith? Umewahi kusikia kitu kama hiyo kanisani ukifundishwa? Kama mwizi atasema mimi hiyo kitu kinaitwa justification by faith sijawahi kusikia, sijui ni kimunyama gani anakaa namna. Mimi sijui what is justification by faith. I don't know. You don't know justification by faith? Yes, I don't know. And how are you? How comes you are here? I don't know. Mimi sijui niko hapa kwa sababu gani. I don't know. Na I don't know. Na hujui juu ya mambo ya justification by faith, mimi sijui ni kitu gani. Alafu maybe utauliza swali lingine. Do you know 28 fundamental beliefs? Hata hiyo hujui. Sasa huyu mtu amekujaje mpaka amefika mbinguni? Hajui mambo ya justification, hajui fundamental beliefs ya kanisa la SDA, hajui mambo ya Sabato, hajui mambo ya church building, hajui mambo ya ubatizo, hakubatizwa, amefikaje hapa mbinguni? Wewe tiga itherũ twĩre. How did you make it here? Atasema mimi sijui. What I remember nilipokuwa ninakufa pale msalabani, because tulisulubishwa watu watatu. What I can remember very well, the man in the middle, the man in the middle, pale Calvary kwa misalaba yetu, aliongea na mimi na mimi nikaongea na yeye. Nikamwambia nikumbuke, naye akaniambia tutakuwa pamoja. That's why I'm here. Any other story mimi sijui. Hello?
Yes.
Hamujambo. Nikimalizia hapo sermon yangu imeisha. The only person who will make a difference in your life is the man in the middle. Inaitwa justification by faith. Tunahesabiwa haki kwa imani. Hata Abraham mwenyewe alipoulizwa na Mungu, Abraham, nipe mtoto wako mchinje kama kafara. Abraham alikataa. Kwa nini hakukataa? Mungu amesema. Mungu amesema. Na Abraham akasema kama Mungu amesema mimi nikatae nini? Akachukua kijana akaenda kuchinja. Alipokuwa akienda akahesabiwa haki. Si kwa matendo ya kuchinja Isaac, no, kwa matendo ya kule kuamini neno la nani? Kama Abraham angeambiwa remember the Sabbath day and keep it, angekataa. Kama alikubali kuchinja mtoto angekataa. Kwa hiyo alihesabiwa haki kwa imani. Hata huyu mwizi msalabani alimwamini Yesu Kristo akiwa msalabani. Hakubatizwa maana alikuwa msalabani. Hakukanyaga kanisa la Theta maana alikuwa msalabani. Hakutoa sadaka maana alikuwa msalabani. Hakuna kitu alikuwa amekataa. Kama angetolewa msalabani aruhusiwe wiki mzima Jerusalem, hangekataa kanisa, hangekataa kubatizwa, hangekataa hata sabato, hangekataa. Kwa hivyo ni nafasi alikosa. Mahali alimjulia Yesu ni pale msalabani, na akakufia pale msalabani, na Yesu mwenyewe akamhesabia haki kwa imani. Halo, kwamba kama ungepewa neema ya kuishi, hungekataa mambo yangu, hungekataa sabato yangu, hungekataa ubatizo wangu, hungekataa mambo yote yale ambayo ningesema. Hiyo ndiyo imani. Imani ni kulichukulia neno la Mungu vile limesema, bila mashaka na maswali maswali, kama vile Abrahamu alisimama hivi na akahesabiwa haki. Hata huyu mwizi alipoona huyu ndio Yesu na akaongea na yeye, akajimwaga kwake, Akasarenda kwake. Yesu alimwambia, nimekuona vizuri sana, utakuwa na mimi paradiso. Na watu wote watashangaa mbinguni kuona mtu ambaye hawakufikiria anaweza ku make it, but he has made it to heaven just because aliongea na Yesu, alimwamini Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na kwamba kama Yesu ni Bwana, hakuna kitu angeniambia nikatae. Ni vile tu hakuwa na muda. Angehubiri makrusedi, angetoa zaka na sadaka, angebatizwa, angefanya mambo mengi, lakini hakupata muda. Na hiyo yote Yesu kwa kifo chake msalabani alimhesabia haki kwa sababu ya hiyo imani ya kumkiri pale msalabani. John 3:16 nasemaje? Amwaminie Asipotee. Sio story ndefu, sio story ndefu, ni imani. Do you believe in Jesus? Eh? Unamwamini Yesu Kristo? Kumwamini Yesu Kristo ni kusema kwamba hakuna kitu anaweza kuniambia nikatae. Do you know why Adam na Hawa walifukuzwa kwenye shamba la Eden? Mniambie. Walifukuzwa kwa nini? Kwa kukosa imani na Mungu. You can imagine Mungu akwambie kula hii na ukule hii na usikule hii. Umesikia? Na Abraham alisema nini? Alisikia. Halafu shetani akaja akamwambia, nawe hakuna kukufa hapa, kula kila kitu, hata ukikula utafunguka macho. Nitafunguka macho. Yaani Mungu alinipimia, nikula, kula. Akakula. So ni sauti ni ya watu wangapi? Sauti ya Mungu, sauti ya nani? Yes. So kama ni wewe ungesikia sauti ya nani? Kuna sauti ya Mungu, Mungu alimwambia maneno ya Mungu, na hapa kuna maneno ya shetani, maneno ya shetani. So ungesikia maneno gani? Adam akapima maneno, akapima maneno, akaona hey, nitafunguka macho. Ai, Mungu alifikiria, alidanganya kiasi kidogo, akasikia maneno ya shetani, akafanya vile shetani alikuwa amesema, akapuuza vile Mungu alikuwa amesema. So swali ni rahisi. Adam alijenga imani yake kwa nani? Adam alimsikia nani sana? Adam alimwamini nani? Na akadisbelieve kwa nani? Kwa Mungu. Hivyo Adam akakosa imani na Mungu, akapuuza mambo ya Mungu. Yeyote yule anayekosa imani na Mungu atapuuza mambo ya Mungu, kwa maana hana imani na Mungu. Ni kama bibi na bwana kwa nyumba yako. Halo mzee, kama bibi yako hana imani na wewe afanye nini? Aende. Na kama yeye hana imani na wewe, hata wewe uende. Kwa nini? Kwa nini? Hawezi kukaa kwa nyumba moja mtu ambaye hakuamini. Ukimwambia kitu na ruge gima, anapika nini? Githeri bila maharagwe. Mnapitana pitana, ukimwambia kitu hasikii, hana imani na wewe. Ukichelewa kidogo anasema umetoka sijui wapi. Ukimwambia no, nimechelewa kanisa, hasikii, hana imani na wewe. Adam alikosa imani na Mungu, akasikia mambo ya shetani. Disbelieving in God. Wacha niwaambie, na uzima wa milele ni nini tena sasa hapa? Amwaminie asipotee. Kupata uzima wa milele ni kurejesha imani kwa Mungu. Imani tuliyomnyang'anya, tuliyoipoteza katika shamba la Eden. That's why Adam na Hawa walifukuzwa kwa shamba la mwenyewe. How comes can you, utawezaje kukaa kwa shamba ya mtu na una imani na yeye? Halo? Utakaaje kwa shamba ya mtu na huna imani na yeye? Wakafukuzwa. Kurudi kwa hiyo shamba tuliyopoteza zote, nao lazima turudishe imani. That's why John 3:16 nasema kwamba amwaminie sasa atakayerejesha imani kwa mwana wa Mungu, atakayemwamini kila kitu atasema huyu mwana wa Mungu, atakayemwamini huyu mwana wa Mungu hatapotea. Bwana asifiwe. Salvation is as simple as that. Sio story ndefu na mambo mengi, ni kumwamini Yesu Kristo unahesabiwa haki kama mwizi msalabani. Halo? Na hakuna anayemwamini Mungu atakayekataa mambo ya nani? Mambo ya Mungu. Halo? So mwizi msalabani anasema, how did you make it here? Mimi niliongea na mtu huyu wa katikati. Nikaongea na yeye. Nikamwambia mimi ni mwenye dhambi. Nimwambia makosa yangu nimeona. Na nikamwambia nikumbuke, anikumbuke hakuna kitu nimetoa, hakuna sadaka nimetoa, hata kubatizwa sijabatizwa, nilimwambia tu unikumbuke. Nikajenga imani na ye, nikamtrust hata kama alikuwa nakufa kama mimi, nikamtrust, nikamwamini, na akaniambia don't worry, you will be with me in paradise. That's why I'm here. Wapenzi wa Baba, tusicheze na kifo cha Yesu Kristo, kinabadilisha. Tusicheze na imani, maana kwa imani tunahesabiwa haki. Tusicheze na imani, tusilegeze imani yetu, tuishindanie imani. Halo? Maana hiyo ni mtihani wa pekee utakaotufanya tuhesabiwe haki kwa kule kumwamini huyo Yesu Kristo. So siku hii njema Siku hii njema, tumia miaka yako vizuri. They were all to die on Friday before the Sabbath day, na mmoja hakuona haja ya kupanga maisha yake, na mmoja akaona hai no, imebaki saa 9, saa 10, 11, jua limeteremka na tutakuta na askari wa Kirumi tuwawe hapa. Before I die, akasurrender kwa Yesu Kristo, akamwamini, akahesabiwa haki na akaambiwa watakuwa naye paradiso. So mbinguni mwizi atakuweko. Nikifika huko mbinguni siku ya nne, nitaenda nimuulize, na wewe, how did you make it? Nitashangazwa na nini? Neema ya Yesu ya ajabu. Halo? Hizo ndio surprises ambazo tutapata mbinguni. Usicheze na imani. Usicheze na imani yetu kwa nani? Kwa Mungu. Hili ni kanisa la imani, na imani yetu tumejenga kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Eh? Hili ni kanisa la imani. Imani yetu imejengwa kwa Biblia, tumeitoa kwa Biblia, maana Biblia ni maneno ya nani? Ni maneno ya Mungu, na hakuna wakati huyu ninayemwamini nikatae maneno yake. That's why akiniambia remember the Sabbath day and keep it holy, ninakimbia kanisa. Akiniambia lazima nibatizwe, ninakimbia kubatizwa. Akiniambia ni mambo yote kwa Biblia, ni maneno yake, ninayakubali. Na kwa hivyo mwimbaji akasema nimekombolewa na Yesu. Mwizi, wimbo wa mwizi, si ndio? Wimbo wa mwizi kama mimi na wewe, si ndio? Wimbo mzuri, nimekombolewa na nani? Na sasa yani hata sijui nimefanya nini. That's why mwizi angesema kwamba hata mimi sijui ni kwa nini niko mbinguni. I don't know how I made it. Mimi sijui. I just cried to him na akaniambia nitakuwa na yeye. Kumbe imani ni kitu cha maana sana namna hii. Yes, imani ni kitu cha maana sana. It qualifies. Kwa hivyo nimekombolewa na Yesu. Three sing. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti